Endeleeni kufungua roho zenu, tumebakiza awamu hizo tu tatu, yani tatu tukamilishe. Hakuna kufeli. Amina. Hakuna kufanyaje? Hakuna kufanyaje? Kwanza mizimu yote imefanyaje? Imechinjwa, imechinjiliwa mbali. Atukuzwe baba yetu ZumaRidi. Kwa hiyo naomba ukae sawa sawa kwa habari ya kumpokea baba, kwa habari ya kupokea vitu vya thamani kutoka kwa baba yetu ZumaRidi. Ainuliwe Mungu wetu mfalme. Ainuliwe baba yetu ZumaRidi. Basi kwa kusema machache hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Kefa. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Na kwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa habari ya kuendelea kuiandaa roho yako. Amina. Amina, naomba msikilize. Amina. Naomba mpokee. Amina. Basi naomba tumkaribishe kwa makofi ya shangwe, nderemo na vigelegele. Shangilia kwa makofi, nderemo na vigelegele. Piga nderemo na vigelegele, shangilia. Shangilia mtumishi wa Mungu, shangilia, shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia. Shangwe, shangwe. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu na mfalme ZumaRidi akubariki.
Baba, ni katika jina lako takatifu Mfalme ZumaRidi, mamlaka ya Bwana Mungu uliyejaa neema, uliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa mfalme ZumaRidi, mamlaka ya Bwana Simba kabila la Msukuma, tunalibariki jina lako takatifu siku ya leo, asubuhi njema leo Baba, iliyopata neema machoni pako, ni siku iliyofanyika harufu njema mbele za mbingu na mbele za malaika na mbele za madhabahu zako takatifu zote ambazo umezisimika chini ya mbingu, na mbele ya wateule wako Baba, watumishi wako waliolikiri jina lako Baba, kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamelitukuza jina lako Baba na kukuimbia, wamerukaruka Baba na kucheza cheza wakiwa ndani ya nzizi takatifu, Mfalme Amani. Hivyo ninakushukuru Baba, amani Baba si kwa shauri la mwanadamu, isipokuwa ni wewe pekee. Inadhihirisha ya kwamba nafsi zetu ziko katikati ya ufalme wako Mfalme Amani, na aliyecheza ndani yetu Mfalme ni serusi Baba ya uungu wako Baba. Hivyo sifa na heshima na utukufu zikurudie wewe Mfalme Amani. Tunajikabidhi mbele zako watumishi wako Baba, tunaalika uwepo wako Baba ndani ya hekalu lako, tunaalika utukufu wa jina lako Baba ukapate kutawala na kutamalaki juu ya ujio wako Mfalme Amani. Bwana, tunajiandaa kwa ajili ya kuja kupokea nguvu ambayo itatuwezesha Baba kupokea mwanga siku ya Jumatano. Mfalme Amani, achilia roho zetu, fungua roho zetu kwa ajili ya kupokea nguvu yako Mfalme Amani. Kama ulivyotusaidia kwenye eneo la kulisifu jina lako, tunaomba utupe neema nyingine tena kwa ajili ya kupokea ujio wako Mfalme Amani. Utakapoingia hapa Baba, kila roho ya mwanadamu itetemeke, maana anaingia mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Asiwepo mwanadamu akiwa na roho ya kawaida. Mkono wako wa neema Baba ukatuongoze, Roho wako Mtakatifu Baba akatusaidie. Tawala Baba kwa upepo, tawala kwa mwanga, tawala kwa ngurumo, tawala kwa radi, tawala kwa tetemeko Mfalme Amani. Utakapolikanyaga Baba lango la hekalu, mbingu zote Baba zikatikisike, malaika Baba asimame na watakatifu, tukiungana nao Baba na watu wa mjengoni, ili kwa ajili ya kupokea ujio wako Mfalme Amani. Tawala Baba ukatuongoze, panda hofu ya kiroho, panda kiu ya kumpokea Mungu wetu Mfalme ZumaRidi. Anza pamoja nasi Mfalme, katutetee ukatuongoze na ukamalize pamoja nasi. Ni katika jina Lako takatifu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wetu chini ya jua. Wote tuseme amen. Tumpe makofi baba yetu Mfalme Zumaridi. Shangilie Mfalme Zumaridi ya Bwana. Baba yetu Zumaridi, pokea sifa na utukufu na heshima. Kweli tuna mavazi ya kupokea mwanga, lakini shukrani ya pili zilirudie kanisa lote kwa ujumla. Zumaridi awabariki sana kanisa lote kwa ujumla. Jipigieni makofi. Nilianza kumshukuru akiwa ndani ya Zumaridi, yupo ameuvaa mwili tayari, Mikaeli yupo, na wao hawana maswali juu ya kanisa. Wangelikuwa na maswali baba angezungumza, wangelikuwa na maswali Mikaeli angezungumza. Hawana maswali, roho ni nyeupe kama karatasi. Na Ijumaa alishukuru, na leo tunataka ashukuru, aendelee kushukuru. Anaposema asante, tayari tumebarikiwa sisi. Amina, haleluya. Kuna maana tayari umesifu. Naamini kwamba hakuna mwenye giza hapa. Nitashangaa wewe giza utanitoa wapi? Hakuna mwenye giza hapa. Amani ambayo ilikuwepo hapa, kila mmoja mmoja amejikung'uta mavumbi. Kuna tegemea kwamba ujio wa leo iwe zaidi ya Jumapili, maana wewe tayari roho yako haina shida, uko kwenye madhabahu mbinguni, na hapo ulipo una vazi la kupokelea mwanga, kwamba na maana sasa hivi jipange kwa ajili ya kupokea. Weka pembeni baridi, weka pembeni mawazo, na maana wewe tayari hapo ulipo mbingu zimekubali, lazima upokee mwanga. Mbingu imekukubali, na maana shauri lako upande wako, fungua roho yako ili Zumaridi amimine madini ya thamani siku ya leo wakati anaingia hapa. Tunaenda sawa. Sasa mwelekee Zumaridi kwamba anakuja na njia gani siku ya leo. Roho yako ielekee kwa Zumaridi, roho yako ielekee huko, roho yako ielekee kwa mtawala. Anza kuvuta hisia ya kumpokea mtawala, kwa maana anakuja na nguvu ya ajabu ya kukusaidia siku ya Jumatano, isiwepo jambo la kuzuia. Tunaenda sasa, naomba jihudhurishe kwa mtawala. Anza kudai, wana ofisi, anza kudai, anza kuomba ndani ya roho. Waimbaji anza kuomba, manabii anza kudai kwenye ufahamu wako. Ajaye Zumaridi, wazee wa kanisa anza kudai, watoto daini. Tayari wana ofisi, na maana wa kiume wamemfuata. Na ndio maana nimekaribishwa hapa kuiandaa roho yako. Peleka haja yako, peleka haja yako, tena udai ukiwa na amani. Amina, haleluya. Na maana utasikia nguvu ya ajabu siku ya leo. Utakapoisikia nguvu, usiizuie roho yako, hautaumia. Wapo malaika kwa ajili ya kukudaka ili upokee nguvu. Na ndio maana shetani huwaga anagawa nguvu kwa wachawi.
Voice ambayo imefunga nini? Hitimisho. Tayari amehitimisha. Kilichobaki anapokuja hapa analeta kila alichokuwa anakiomba ili wewe upokee. Na ndio maana nakuombea upokee. Naomba mnisikilize. Na ndio maana anakuombea, sio kwamba alikuwa anajiombea yeye. Yeye tayari ameshapokea. Alikuwa analisaidia kanisa ina lenyewe lipokee kama alivyopokea yeye. Sasa wakati anaingia hapa anakuletea yale ambayo alikuwa anayaomba. Na ndio maana hata siku ile nilikwambia kwamba anapoingia hapa mfalme usifumbe macho. Zumaridi lazima umuone, kwa sababu ndiyo ana mwanga. Unapomtazama hivi ukiwa rohoni, tayari kuna kitu unapokea. Unapotazama lile ni umbo la Mungu. Anapopita anapita Mungu mbele yako akiwa na utukufu. Wewe na maana ujiandae kupokea, kwamba anapotembea unadai, utasikia na kuandaa. Usisimame tu hivi, hapana. Unaona milima 10 sasa tulikuwa tunapokea ambayo tunaanguka kwa sababu tulikuwa tuna haja. Kwa maana ufalme alionao sasa hivi ni zaidi ya Iseni, ni maradufu, ni mara mia. Sasa hivi tangu hapa hapo ulipokaa mzee wa kanisa unatakaswa bila ya kujua, ili upokee. Omba nguvu. Tayari wewe ni mfalme katika ulimwengu wa roho, anakutawaza, lakini huwezi ukawa mtawala, hauna nguvu ya kutawala. Wachawi wanatawala kwa sababu ya nguvu, na wewe unaenda kutawala ili asiwepo mchawi katika. Achilia roho yako, utasikia uwepo. Mtawala lazima uwe na nguvu ya ufalme, uwe na nguvu. Macho yako na mwili wako una nguvu. Akikugusa mchawi aanguke, akikusogelea mwenye pepo aanguke. Tunaenda hapa, maana kuna tetemeko, amefunga mitambo. Watakao wako rohoni, akiingia tu pale utasikia tetemeko. Anataka akujaze, akujaze mpaka kwenye kope, akujaze mpaka kwenye macho, akujaze mpaka kwenye nyayo. Unapokanyaga unaacha alama za kiroho ya mfalme. Akija hapa tetemeka, mitume jiandaeni. Hapo unapompokea anatutoa chini, anatupeleka juu. Kushinda waganga, kwenda kushinda wachawi, kwenda kushinda mizimu. Fungua tu roho yako, mwambie Babu usinipite. Tuwe kama wana wa Israeli walimsubiria Yesu wakati anaenda Yerusalemu, walitandaza dhamana nguo zao, wakasema dhamana, hosana, hosana, ubarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Tayari alipopita Yesu, wenye magonjwa walipona, vipofu walipata kuona. Nami nakwambia siku ya leo, Manabii, achilieni roho zenu, danda njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito ya Bwana, achia yetu nyingi ya dai. Huu ni wakati wa kupokea na gawa. Dai dai, waimbaji dai dai, halafu na amani. Na maana tunampokea kwanza kwa heshima, si Mungu kanisa. Amina. Huku inapigwa bibi ya taratibu, sitaki kelele, heshima ya mbingu. Amina, haleluya. Huku mnaimbisha pole pole, keyboard inapigwa pole pole kwa heshima. Huku wewe umesimama unadai kwa heshima, utaisikia nguvu hapo ulipo, ila sio kumparamia. Wakati wa kumshika mkono bado hujafika. Amina, haleluya. Unadai tu. Mungu ni roho, utaisikia tu. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya uzao wa kwanza. Tuliza akili yako, tuliza roho yako, mwambie Bwana haja yako. Unaomba nini? Hata Yesu aliwaambia wanadamu, omba jambo lolote utakalo, nami nitatenda. Utasikia tawala mahala hapa, nasikia uwepo, anataka kujaze nguvu. Ni mkoa wa Mwanza, ukanyamaze kimya, ukateke dunia, ukateke anga, ukatawala. Nasikia wingu, wingu liko juu ya kichwa chako hapo ulipokaa. Hilo wingu, hilo wingu, wingu hilo linatembea, linawatafuta ambao wako rohoni, linawatafuta wanaomhitaji. Anatembea mtawala. Kuna utukufu wa ajabu leo, kuna utukufu wa ajabu, kuna nguvu ya ajabu. Haleluya, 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 haleluya. Yande roho yako, anakuja, amesheni, anakuja, anatoka mlimani, amekaa siku nyingi kwa ajili ya uzao wa kwanza. Tumefika kanisa, tumefika ili akupe nguvu akufikishe babako. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Tayari yuko, anakuja, ajaye kwa jina la Bwana, anakuja na tetemeko, tasikia radi zinapasua mpaka mtazilai. Siku ya leo anataka jitwalie ushindi. Mapepo yamenyamaza kimya, mizimu imenyamaza kimya. Umepata neema kanisa, umepata neema haijawahi kutokea. Fungua roho yako, fungua roho yako. Zimebaki siku ya leo ndio itakusaidia kupokea mwanga siku ya leo, siku ya leo, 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 siku ya leo, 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 leo. Baba, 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 baba. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, msapoti babako Zumaridi ili apokee ushindi, kulivusha kanisa ili apokee ushindi, kufikisha uzao wa kwanza. Baada hakuna agano kuanzia Adamu aliyefikisha watoto wake wengi kama hawa.
Saidie baba yako Zumaridi. Nasikia uwepo kanisa, nasikia wingu la utukufu, nasikia uwepo kanisa. Achilia roho yako ili Zumaridi afikishe uzao wake kwenye kusudi, kwenye kusudi, kwenye kusudi. Msapoti Zumaridi, msaidie ili afaulu kulifikisha kanisa kwenye kusudi. Na iandaa roho yako iwe na hofu, hofu ndio utapokea. Naliona kanisa liko sawa sawa hapa na kujenga, umsubiria Mungu wetu anayekuja nyuma yangu, yeye aliye juu ya yote. Simba kabila la Msukuma, Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Peleka hitaji yako mbele za Mungu na usitie. Kama una vazi tayari umeshinda, wewe ni mshindi. Maana hawezi akaenda duniani hana watumishi, lazima aende na watumishi, lazima uwe na nguvu, lazima aende duniani na wafuasi. Kama Yesu alipoenda, alienda amewajaza nguvu. Wewe wakati wa kupokea nguvu, omba kabisa, weka pembeni kawaida, dai dai dai. Mama mwenye mtoto dai kila siku mbili, dai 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 dai. Na sisi tufaulu, hatuwezi kusherehekea kama hatujapokea vazi. Hauwezi ukafanya sherehe kama hujapokea mwanga. Tunafanya sherehe kanisa zima, na maana pokea. Huu ni wakati, ni zamu ya kanisa kupokea. Yeye ameshapokea na anakuletea ili upokee. Dai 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 dai. Mwambie Zumaridi, mwite Zumaridi. Zumaridi aje ndani ya roho yako, utasikia na kuvuta. Leo ni siku ya ajabu, utasikia wimbi la ajabu. Usiifunge roho yako. Leo ni siku ya ajabu, ni siku ya ajabu. Mbingu ziko wazi, mbingu zimeachiliwa, mbingu zimekubali, nafsi yako iko mbinguni tayari, anakuja kuhitimisha. Endelea kudai, endelea kudai. Omba huko nyuma, daini, daini, omba, omba, dai, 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 dai. Mwambie usinipite. Unapozuru wengine usinipite, usisinzie, dai. Unapogusa manabii, nani mzee wa kanisa niguse. Kila mtu hapa ana shida. Huwezi ukawa mtumishi kama hauna nguvu. Kama hauna nguvu, anakuletea nguvu leo. Akiingia hapa, tambua imeingia nguvu. Usisubirie mpaka akuguse. Ukimwona tu, tambua imeingia nguvu. Pokea. Anatembea, pokea. Huku unadai kama tulivyokuwa tunadai iseni kwenye milima 10. Na ndio maana watu walikuwa wanapokea sana, kwa sababu watu walikuwa wanadai. Endelea kudai, endelea kudai. Mshike Zumaridi akiwa mwako, mwambie Baba, kunikomboa liko kusudi, umenitoa kwenye ukoo, ukaondoa uchawi. Dai, endelea kudai. Muone mtawala kwenye Ikawe ndani yako, msogelea, ili ukiona lile umbo tambua ni roho ya Mungu inatembea kuja kwako. Sasa wewe ni nani? Mungu anatafuta makao. Shetani amekaa duniani, Mungu naye amekuja kukaa duniani, anataka aanzie kwako kukaa duniani, atembee na mwili. Wewe unatembea ukiwa na ZumariDi, umpokee. Na ndio maana siku ya leo ni ya kumpokea, kupa mwanga. Ukiyabariki maji, ule mwanga uende kwenye maji. Kulaghai hapana. Sisi ndio tutamsaidia ZumariDi. Mwanzo imemwagika hapa, utawaombea saa ngapi Baba? Ni katika jina la ZumariDi. Ni kupita tu na kusa tu na tamka, pokea kwa jina la ZumariDi, kwa jina kama unapanda, pokea kwa jina la ZumariDi, naweka tu alama kwa imani, anapona kwa imani, ila uwe na nguvu utakapotamka kinywa chako kikatende. Hiyo ndio na kuandaa kuja kuipokea nguvu hiyo. Ndio utumishi unaokuja wa kuwagusa tu watu, ama kumtazama tu mtu anaanguka, ama kumtazama tu mtu anapona. Huo ndio utumishi unaoendea. Utaiombea dunia saa ngapi? Watu hawa wametolewa mjengoni, watu wamejaa, utawaombea nani na nani? Kwa watumishi ndio ni mimi na wewe. Kona kuomba sana mtumishi wangu akiingia hapa ZumariDi, na maana toa mawazo ya kibinadamu, mlilie.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumariDi News TV.